Kama hicho, mwanamke yule anayeogopa kuipoteza ndoa yake. Mimi sizungumzii mwanamke ambaye ndoa na ubachela ni kawaida tu, yani vinafanana. Hapana, nazungumzia yule mwanamke ambaye anaamini ndoa tuliyoieleza kwamba ni nusu ya dini yake na anaogopa kuachika. Ukimtenga katika maradhi, nafikiri usiku hatolala, atalia, atajisikia vibaya na pengine akaja kuhitaji mazungumzo, na katika mazungumzo hayo ndo njia sasa ya kujijenga na kuelekezana wapi mnakwazana na yeye wapi anakwazika na wewe wapi unakwazika na kuweka sawa. Kwa hiyo njia ya kwanza ile ya kutengana, ya pili kuhusisha sasa katika jamaa wa upande wa mkosaji. Kama mwanaume mimi ndo mkosaji, binti au mwanamke mke wangu atatakiwa kutafuta jamaa zangu na kuwahusisha katika lile linalomuudhi. Inawezekana akawa ni babangu mzazi, inawezekana akawa ni mama yangu, inawezekana akawa ni mmoja wa ndugu zangu. Sasa na hili si pendekezo kwamba yani maudhi tu, kila maudhi kila maudhi umeshakimbilia kutafuta ndugu jamaa kuwaweka karibu. La, tunasema yale maudhi ambayo umejaribu wewe kwa namna moja au nyingine kuyaondoa, lakini imeshindikana. Sasa akafanya labda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya kujirudia, ukaona kabisa hapa hakuna matumaini, naoneshi matumaini ya kubadilika. Sasa unaweza ukatumia njia ya kwanza hiyo ya kumtenga, au ukaja katika, ikishindikana na hiyo, ukaja katika njia ya pili ya kutafuta jamaa zake ili waweze kuwasikiliza na kuwanasihi na kuwawekea baadhi ya misingi. Lakini nasema hii iwe ni hatua ya pili, nyie mmeshajaribu, kwa sababu ndoa mara nyingi inapoingiliwa sasa na mtu wa tatu, lile jambo hata nyie baina yenu mkisameheana, lakini tayari ni kama vile mmeacha chumba chenu wazi. Mtu akikuona wewe, akimuona mkeo, yeye ajue ushamsamehe, mmeshasameheana, maisha yanaenda, anakumbuka kwamba "Au, huyu si mke huyu. Huyu si mke huyu, anamfanyia maudhi mume wake hivi hivi hivi." Kwa hiyo inakuwa kidogo kama vile umevunja ile faragha, kwa sababu ndoa ni jambo ambalo linatakiwa liwe la faragha na yale yaliyopo ndani ya ndoa, lakini ni njia ya pili. Njia ya mwisho ni ile kutumia sasa. Qur'ani imetumia taabiri ya dharb, kipigo. Lakini ukija kwa maulamaa wanakemea swala la kipigo, wanasema iwe ni kipigo kisichoumiza. Sasa kipigo kisichoumiza ambacho hakimuumizi wala kumdhalilisha huyu mwanamke, inawezekana wengi wanasema hiki ni kipigo cha kisaikolojia. Kipigo cha kisaikolojia ni maana kwamba kama ulizoea ukirudi nyumbani unamkumbatia mkeo, unamletea zawadi ya big bomb au nini. Haya tunaofanyiana katika ndoa, tumewazoesha wema wake zetu. Ukiona mambo yanakuwa mengi, basi anza kubadilisha. Ukirudi wewe hauna big bomb wala hakuna cha kumbatia zaidi ni salamu alaikum, umepita umeenda chumbani. Kama ulizoea kumfanyia baadhi ya wema, hata mwanamke vile vile, kuna favor ukimfanyia mmeo mambo mazuri nini, unaona maudhi yamezidi, ushatumia njia hizi imeshindikana, unaweza ukaanza kuonesha kupunguza sasa baadhi ya vitu, ili yeye hajirudi aone kwamba mwenzangu kashaanza kubadilika, sasa nikiendelea hivi nitamkosa na kadhalika. Na jamani, narudia, nazungumzia wale wanandoa wanaoiheshimu ndoa yao na wanaona kuna umuhimu wa wao kuwa wanandoa na kubaki katika ndoa hiyo. Lakini haya yote tunayozungumza yatakuwa na manufaa ikiwa kweli watu wanaheshimu ndoa yao. Kuna wengine wanakujia, yani unakuja kuzungumza naye kama kiongozi au shekhe, lakini ukiwauliza, mimi swali la kwanza baada ya usuluhishi ambalo nitawauliza wanandoa ni bado mnapendana? Wewe mwanamke bado unaitaka ndoa yako? Wewe mwanaume bado unaitaka ndoa yako? Akwambia hapana, nimeshachoka, sitaki tena, na mwanaume sitaki tena. Pale sasa usuluhishi ni majaribio tu, lakini mwisho wa siku huo unaona kabisa jitihada ambazo ukifanya hayo mwanamume au huyu mwanamke ana uwezo wa kujirudi. Sasa hizi njia zikishindikana, sasa ndio sasa talaka inaweza ikachukua nafasi yake, na kuliko muishi bila wema mkaishi kama vile maadui na kadhalika, ni heri mkaachana kwa wema na kila mtu akaendelea na mambo yake. Lakini hiyo sasa iwe ni hatua ya mwisho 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 kabisa. Mi nafikiri kwa uelewa wangu mdogo juu ya talaka nitakuwa nimekujibu, lakini wapo wengi hapo wenye uelewa zaidi yangu wanaweza wakatusaidia zaidi.